Mambo yote yenye kuendelea endelea. Hawa waungwana walioko hapa wanatafuta lishe za watoto wao. Tena hapa angalia, wengi ni wanawake. Wanawake wa Mombasa wana tabia hutafuta paka lishe za wabwana zao. Ni kweli sio? Kupendwa twapendwa, sio? Sasa mimi waziri, ni salamu pengine ukifika kesho, kwa sababu najua kesho mko na baraza la mawaziri. Ukifika waambie waungwana na uwafunze jinsi ya kuweza kufanya kazi na wenzao. Angalieni hili leo tumelifanya bila donda lolote, kwa sababu kama viongozi wa Mombasa tunajua hatma ya hawa watu watakuwa ni nini. Mimi leo najua nikichimba ardhi hapa, najua wazi hamna nitakayemdhulumu. Kila mmoja ambaye kwamba alikuwa na kibanda chake atakuwa na nafasi ya kuweza kuweko, angalau hata kama ni kumpatia title deed nyingine, nimkabidhi ardhi title deed nyingine, because we have been involved. Mimi najua wazi serikali ya Mombasa itaweza kupata mapato kwa njia gani, lakini mambo ya kupelekwa kiholela holela pengine jana, lakini kama ni leo na kesho. Tena nikisema leo namaanisha miaka 5 hii, nikisema kesho namaanisha miaka 5 mengine. Pengine mutafute mwingine wa mtondogoo ndio mtampeleka vile njia ambayo kwamba mnataka. Hapa vile ilivyo, viongozi wa Mombasa tunaongea na sauti moja, one voice, one people, and that is only one thing. What is in it for the people of Mombasa? No one is denying growth. No one is denying development.